Kwa majina naitwa Rehure Richard Nyaulawa. Ni former mkurugenzi wa Times Radio FM ambaye kwa sasa hivi ni mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa Times FM. Kwa hiyo niwakaribisha, asante.
Asante. Kwa kumbukumbu zako, Dida mlifanya naye kazi kwa muda gani?
Binafsi yangu mimi Dida nimeanza kufanya naye kazi toka mwaka 2007 ambayo ukihesabu mpaka alipoondoka ilikuwa ni miaka kama 13 hivi. Lakini Dida alishakuwepo Times kabla hata mimi sijaingia Times. Yeah. Kilichotokea mimi nilikuwa shule lakini Times ilikuwa imeshaanza. Kwa hiyo nilikuwa tayari na wafanyakazi. Kwa hiyo nilipofika mimi nikamkuta Dida tayari na baadhi ya watu wengine, tukaendelea kufanya kazi pamoja.
Katika kipindi hichi sasa kirefu, sio kifupi hicho, miaka 13 sio midogo.
Right.
Yeah. Dida alikuwa ni mtu aina gani katika utendaji wake?
Sawa. Dida katika hali ya kawaida naweza kusema ndio definition sahihi ya kusema kwamba huyu ni media personality. Kwa sababu Dida alikuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu na alikuwa ni daraja kati ya sisi kama chombo cha habari Times FM, lakini pia na jamii. Na alifanya kazi yake kwa moyo mkubwa sana na alikuwa akiweza kujituma, na ulikuwa ukimwona Dida anapofanya kazi unasema kweli huyu ni mtu ambaye anaamka akijua anakuja kufanya nini na anatafuta nini na anataka nini. Kwa hiyo huyo ndio Dida halisi ambaye naweza kumuongelea mimi. Yeah.
Sawa, kwenye hizi sifa ambazo umezitaja zinaweza pia zikawa zinapatikana kwa wafanyakazi wengine.
Ndio.
Upi hasa utofauti wa Dida na wafanyakazi wengine kwa kipindi hicho sasa?
Yeah, tofauti ya Dida na wafanyakazi wengine ni kwamba Dida alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajua anachokitafuta. Kwa hiyo alipokuwa anafanya kazi alikuwa anafanya kazi kwa moyo mmoja, regardless of the mazingira kwa wakati huo, labda wakati tunaanza na mpaka bado tukaanza kupata maendeleo, lakini moyo wake ulikuwa ni ule ule. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anajua anachokitafuta, lakini pia aliweza kuibeba brand ya Time kwa kiwango vya juu. Sasa ukiona mtu ambaye kweli anajitoa moyoni mwake na anafanya kazi, basi ujue kweli ni mtu ambaye anajua exactly ni njia gani anataka kuichukua.
Okay.
Sio kwamba alikuwa anafanya kazi tu kwa sababu labda anatafuta tu mshahara au sijui nini. Unajua sasa hivi kuna mambo mengi ambapo watu wanafanya kazi kwa sababu tu pengine ana changamoto fulani, lakini yule alikuwa ana malengo na ana nia, kwa sababu Dida tulimtoa kutoka katika kufanya program za aina moja za entertainment za nyimbo za kizungu hizi na nini mpaka kwenda kwenye taarab. Haikuwa rahisi, lakini alipokuja kufanikiwa kufanya hivyo ali excel kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Okay.
Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye ukimpa jukumu alikuwa anaweza kulihandle na kulifanyia kazi ipaswavyo. Yes.
Ukishakuwa na mtu kama huyo sasa kwenye kampuni, afu akaja kukwambia anaondoka, kwa namna moja ama nyingine, wewe ukiwa kama bosi wake kwa kipindi hicho, lazima kuna vitu utavifeel ambavyo si vizuri.
Ndio. Ndio.
Unaweza kutukumbusha hiyo moment sasa unapata taarifa ya kwamba Dida anaondoka Times FM anaenda katika media nyingine, ilikuwa vipi? Ulipata vipi taarifa?
Yeah, niseme kwamba labda hii ni kitu ambacho labda watu hawafahamu. Dida kuondoka Times ile haikuwa mara ya kwanza. Alishawahi kufanya hivyo huko nyuma. Of course makampuni mengi yalikuwa yanamuofa hela nyingi. Kwa hiyo alifanya mara moja akaondoka. Sitataja media alienda wapi, lakini alikwenda huko. Lakini baada ya muda mfupi kama miezi miwili mitatu hivi aliomba kurudi tena Times FM. Sijui kilitokea nini, lakini ninachojua ni kwamba tunatakana kulikuwa na mipango ambayo alikuwa amepanga, lakini haikwenda ilivyopaswa. Kwa hiyo akani approach, na kitu kizuri ni kwamba Dida na mimi tulikuwa, kwa sababu tumefanya kazi muda mrefu, tulikuwa tumeshakuwa zaidi ya mfanyakazi. Alikuwa mimi ni kama kaka na dada. Kwa hiyo alini approach akaniambia, bwana Rehu, I know kwamba nipo huku na nini, lakini in short natamani kurudi tena Times FM kwa sababu naona mambo yangu hayaendi kama nilivyotarajia. Na milango yetu ilikuwa wazi kwake kwa sababu ni mtu ambaye tulitoka naye mbali. Kwa hiyo akanifikishia hilo lengo, tukakubaliana, akarudi tena. Na kilichonifurahisha ni kwamba alipotoka ni kama alienda sijui tuseme kuhiji.
Alienda mapumziko.
Alienda ku recharge.
Yeah, kwa sababu alivyoondoka, alivyorudi, alirudi akiwa na nguvu zaidi, ni kama ameenda kupigwa brush huko, na alikuwa nadhani alikuwa na ile kiu ya kurudi. Kwa hiyo alirudi kwa nguvu kubwa sana na akaweza kufanya mambo makubwa zaidi, na tukaendelea kuwa naye. Kwa hiyo tukaenda naye mpaka ilipofika mwaka 2019 nadhani mwishoni, ndipo akaja tena kupata ofa zingine. Na kiukweli katika hali ya kawaida mimi niliamini kwamba kwa sababu tumefanya Dida na Dida kwa zaidi ya miaka hiyo mingi, isiyo obviously binadamu wa kawaida anataka kupata changamoto nyingine. Kwa hiyo uzuri wake pia alikuwa ni mtu ambaye anakuja anakufuata, anaongea na wewe, mnakubaliana, mnakubaliana kutokukubaliana au mnakubaliana kabisa. Kwa hiyo alinifikishia ujumbe na mimi tukaongea vizuri, basi eventually tukaelewana, nikajua tu huyu atakwenda, ipo siku atarudi tena kwa sababu hapa ni nyumbani kwake na sisi tunamchukulia kama ni hapa ni kwake.
Atarudi.
Kwa hiyo eventually baada ya kukubaliana, nakumbuka hata nilienda naye studio, akaaga washabiki na mimi nikaongea. Kwa hiyo tuliondoka, tulikubaliana vizuri tu kwa sababu nilimuelewa kwa wakati ule kwamba ilikuwa ni wakati wake wa kutaka kuona kupata changamoto nyingine.
Okay.
Lakini pia nikajua kwamba atakapoenda kule ataenda kuwa bora zaidi kwa kujifunza vitu tofauti na vile ambavyo havipati hapa, na muda ukifika atarudi tena Times. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hatunaye tena, basi itakuwa imebaki ni historia kwa upande huo.
Ya, ni kweli. Sasa hivi hayupo, lakini tasnia ya utangazaji bado ipo na itaendelea kuwepo.
Ndio. Ndio.
Kipi hasa unatamani kiendelee kuishi kama kumwenzi Dida katika tasnia ya utangazaji?
Yeah, kama nilivyosema pale mwanzo kwamba hii tasnia ni professionalism ya aina, ni professionalism kama ambavyo huko ni uhasibu na nini. Tumekuwa tukipata watangazaji wengi sasa hivi wanaichukulia kirahisi rahisi hivi, lakini ningetamani sana waandishi wanaokuja au waliopo waibebe kazi hii kama professionalism nyingine yoyote. Unapofanya kazi kwa weledi na kwa nguvu na kwa kujitolea na kwa kuamini kwamba unataka kutafuta mafanikio makubwa, basi ni lazima uhakikishe kwamba unafanya yale ambayo yanatakikana ili kuweza kufika pale unapotaka kufika. Kwa hiyo natamani sana watangazaji wa sasa hivi waliopo na wanaokuja, basi ili kazi zao ziwe rahisi, kama wameamua kuwa waandishi wa habari, basi waifanye hii kazi kwa kuzingatia weledi, lakini pia kwa kujitolea pia, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza hayajakaa vizuri sana, lakini bado inaendelea kujengeka na itaendelea kuwa kubwa zaidi kadri tunavyokwenda.
Okay, kuna mtu anaweza akawa anasema kwamba sasa hao mbona wanaongea na Times FM, Dida ishapita huko.
Ndio.
Unaweza ukatuambia Times FM ina mchango upi hasa mkubwa kwa Dida?
Yaani sijui nisemeje. Nadhani Times FM na Dida ni vitu ambavyo vina mwingiliano. Mafanikio ya Times FM huwezi kuyasema bila kumtaja Dida, na mafanikio ya Dida binafsi pia huwezi kuyasema bila kuitaja Times FM. Hii ndio media ambayo alianza nayo na amedumu nayo kwa zaidi ya miaka 18 if I'm not mistaken, na ndio media ambayo imempa umaarufu kwenye jamii, lakini pia na yeye ameitendea mema Times FM. Imefaidika sana kupitia yeye, na kimsingi ni kwamba huwezi kuwatenganisha hivi vitu viwili, Times FM na Dida, kwa sababu Dida tokea yani huko nyuma hawa tunaoita mastaa sijui nini, wakina Dida ndio mastaa wa kwanza wamewahi kutokea. Kipindi kile hamna mastaa kama hao wengi tunawaona nini, wakina Dida ndio walikuwa wa kwanza na ustaa wake ulitokea akiwa Times FM. Hawa ndio macelebrity wa kipindi hicho. Kwa hiyo hauwezi kuitaja historia ya Dida bila kuitaja Times FM. Hata huko aliko, popote alipo, hakuna mtu anaweza kumtaja Dida bila kuitaja Times FM. Yeah. Kwa hiyo umaarufu wake utaendelea kudumu, sisi tunamuenzi, tuna miss na tutaendelea kukumbuka mchango wake kama Radio Times.
Zipo moment na imani Ukiwa kama bosi na mfanyakazi pamoja na wafanyakazi wengine.
Ndio.
Katika kampuni huwa kuna zile event, watu wanatoka na mambo mengi katika kampuni.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka kipi hasa? Yaani kuna moment ipi ambayo hutakaa uisahau iliwahi kutokea kati ya Dida na wafanyakazi wengine ama mlikuwa tu sehemu?
Moments nyingi sana. Kwa sababu Dida, by nature Dida ni mchangamfu sana, ni mtu ambaye ni rahisi kuishi naye kwa sababu amechangamka, lakini pia ni rahisi kukaa na watu kwa ujumla wa tofauti tofauti. Kwa hiyo Dida alikuwa ni mtu ambaye anapendwa na kila mtu kwa sababu alikuwa sio mchoyo wa vitu ambavyo alikuwa navyo. Kwa hiyo moments ni nyingi sana, siwezi kuwa na particular incident moja, lakini Dida ni mtu ambaye akikuta kama hapa watu wamekaa wamezubazuba atachangamsha, na kama kuhakikisha tu kwamba watu wote wanaenda sawa. Kwa hiyo ni nyingi sana, sijui ni ipi niitaje, lakini Dida alikuwa ni kimfupi, kimsingi alikuwa ni mchangamfu sana. Yeah.
Sawa, tukiwa tunaenda kumaliza. Dida hapendi.
Na labda niongezee tu kwamba ilikuwa ni rahisi kuweza kumdhania pengine kwa zana moja, lakini ukimjua Dida vizuri alikuwa ni mtu ambaye ana moyo mweupe na moyo safi wa kuweza kuhakikisha kwamba akikaa sehemu anahakikisha kuna amani na furaha.
Okay.
Yes.
Tukiwa tunaenda sasa kumaliza. Dida hapendi kitu gani? Wewe unagundua huyu mfanyakazi wangu alikuwa hapendi kitu hichi.
Dida alikuwa ni mtu ambaye hapendi tuseme kwa Kiswahili cha kawaida wanasema longolongo. Yeah. In a sense kwamba mnapokuwa mmekubaliana jambo, alikuwa anapenda litekelezwe kama lilivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo of course kwa performance ya Dida kulikuwa kuna mambo mengi kwa inabidi tu yaangalie ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda naye sawa. Sasa ukimwahidi jambo ambalo yeye akawa bila kulitekeleza, Dida alikuwa anaweza kuwa mkali kidogo. Na alikuwa hana na uthubutu, sio muoga kukwambia bwana hapa mimi sijakuelewa. Yeah, lakini hiyo yote inaonyesha kwamba ni mtu ambaye anajitambua na anajua thamani yake. Kwa hiyo panapokuwa na misunderstanding alikuwa yuko front kueleza, au hata kwenye vikao Dida alikuwa hana aibu ya kuona kasoro na kuzisema waziwazi bila kuwa na mengi alikuwa akiyasema ni ya kujenga. Kwa hiyo kwa mimi nilikuwa nafurahia jambo kama hilo kwa sababu naamini kwamba watu ni lazima wajiexpress pale ambapo wanaona hawapati yale yanayostahili.
Okay.
Dida, narudia tena, Dida ni mtu wa matukio mengi. Yeah. Na kwa sababu ya umaarufu wake ilikuwa kuna mazingira yanatokea sasa nje ya ofisi, unakuta ameingia kwenye changamoto za hapa na pale, na ishai kutokea hata hapo ofisini kuna watu walishai kumfuata, kutokea ugomvi hapa kwenye hapo reception. Na nakumbuka hadi aliumia, walimpiga na kiatu sijui usoni. Lakini yote ilikuwa ni kwa sababu tu ya aina ya kipindi alichokuwa anakifanya ni cha taarabu. Taarabu ina style fulani ya mipasho au maneno ya kutupiana. Sasa ni ngumu kujua kwa sababu taarabu ni muziki, ni ngumu kujua, na yeye alikuwa ana style ya kwamba wakati wimbo unaenda na yeye atatoa fedha, ataongea kitu. Sasa ilikuwa ni ngumu kujua anapotoa kile kitu ni anasema tu yale maneno ya nyimbo ama alikuwa pia na mambo yake binafsi. Kwa hiyo tulikuwa tunaingia sana kwenye changamoto hizo na Dida kwamba tunapata hisia au yanakuja malalamiko kwamba Dida anatumia platform kugombana, kuweza kuwachamba kwa Kiswahili cha taarab, kuwachamba wenzake huko mitaani.
Chamba.
Kwa hiyo hicho tulikuwa tunagombana sana kwamba Dida, fanya kipindi kama kipindi, usiingize mambo yako binafsi kwenye redio, kwa sababu hii ni platform ya wengi, na hata hao unaowachamba pengine kama kweli unafanya hivyo ni wasikilizaji wetu pia. Kwa hiyo utakuwa hujengi ila unabomoa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni, lakini sasa mpaka leo sijawahi kuelewa kama ni aina ya mziki ama ni yeye alikuwa anakuwa na vitu vyake. Lakini tumeshaona magomvi mawili matatu ya kijadi hapa ofisini yakimhusu, kwa sababu wale watu walihisi kwamba anawasema wao, au nadhani saa nyingine alikuwa akisema labda inawezekana kuna nyumba na nyumba wana ugomvi, akisema yule wa nyumba hii anaenda kwa nyumba hii anaambia, hey, umesikia hilo? Sasa wale wanakuwa wanahisi labda yule amefanya mawasiliano na Dida ili alete ule ujumbe kwenye redio amchambe jirani yake, kitu kama hicho. Kwa hiyo unatokea sana hiyo mikanganyiko ya aina hiyo. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ni changamoto ambayo tunapata na Dida mara kwa mara. Lakini yeye alikuwa anasema kwamba ni mziki tu na watu wanamuelewa vibaya. Basi tuseme ni historia ambayo tumeipitia, lakini otherwise kwa mapana yake alikuwa ni mzuri katika kitu anachokifanya sana.
Okay.
Ndio.
Tumalize sasa kwa wewe kuzungumza chochote.
Ninachoweza kusema ni kwamba Dida alikuwa ni rafiki yangu, ni dada yangu, kiachana na mambo ya kikazi ya kama mfanyakazi alikuwa wa Times FM na mimi ni mkurugenzi wake, lakini kwa muda ambao tumekaa ilikuwa tumeshapita sasa kwenye level ya ufanyakazi, tumeshakuwa kama ndugu, marafiki. Hata kwenye incidents nyingine za nje hapa tulikuwa tunaalikana hapa na pale. Kwa hiyo niseme tu kuondoka kwake kumenigusa kwa hali ya juu sana, na mpaka sasa hivi sijapata clarity ya nini nifanye ili niweze kuenzi yale mambo ambayo tumeyapitia pamoja. Lakini namuomba Mungu kila siku kwamba ufike muda nipate ule mwangaza niweze kujua naweza kufanya nini kuweza kumwenzi Dida kama Dida, lakini Dida kama Times FM, I mean Dida na kama mahusiano yake na Times FM, lakini pia kwa mtoto wake ambaye pia nilikuwa namfahamu. Yeah. Kwa hiyo mwingine nilikuwa namfahamu ni marehemu mama yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutammiss sana,